Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO.
Watazamaji wapendwa wa runinga yako ya AlhudaTV, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana sana tena katika kipindi chako kipendacho ambao kwamba kwa Kiingereza tunaita show ya Nasaha kwa Umma. Mtazamaji mpendwa, twakushukuru sana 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 kwa maoni yenu ambao kwamba mmekuwa mkitupatia tangu tuanze, na ndio maana na kila siku tunafanya mambo kuwa mema zaidi. Pamoja nawe ni ndugu yako Dr. Hassan Kenyomari, your host today. Na vile vile mpendwa mtazamaji, tumeweza kuwaletea mashekh ambao kwamba hamuna wajua na ambao kwamba watakuwa wanajadili masala ya coronavirus, na mashekh kama hawa watakuwa wanafanya kazi na daktari wetu ambao kwamba tuko naye pale. Mashekh hawa mpendwa mtazamaji ni mwalimu wetu Sheikh Ali Ausat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali Ausat ni mwalimu wetu maarufu sana hapa Nairobi, amesomesha wengi na ameweza kuwasomesha wengi, hasa watoto mayatima Kenya hii, wengi wamepitia kwake Mama Fatuma Goodwill Children's Home. Na vile vile tuko na dokta wetu Abdurrahim Mithwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Abdurrahim ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Mlima Kenya. Na vile vile mpendwa mtazamaji, tuko na Sheikh Awadh Barisa, imam wa masjid kule Biafra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji mpendwa, ukiangalia katika studio yetu unakuta daktari amewekwa katikati ya mashekh ili apate kuwekewa dua na vile vile apate akizungumza kitu kuhusu mambo ya udaktari, naye Sheikh Ali Ausat na Sheikh Ali Barisa wanatueleza dini inasema nini. Doctor, we have had this program.
No. Yeah.
Now we talked about what coronavirus is. I thank God many people now understand what it is. We try to explain when it began till where we are. Now, where we are currently, people want to know, is there any treatment?
So far, there is no approved treatment. I'm saying approved because there are drugs that are being used, there are medicines that are being used for treating coronavirus, especially this one, COVID-19, this disease. But they are not approved. We have drugs that are under trial. There's one that is called Remdesivir. This one is still under trial. It will take about, they're saying results for this should be out in about 1 month's time to know whether it is effective against COVID-19 or not. Then we have other medicines like chloroquine. Chloroquine Is an antimalarial that is used, chloroquine for treatment of malaria. Chloroquine, hydroxychloroquine. There are people in France, it is being used right now in combination with an antibiotic. And it is showing promising results. But like I said, these medicines are still not approved by the authority. They're just being used as trials.
Okay. Daktari, naingia sasa kwa Kiswahili, nashukuru sana. Unasema kwa kuwa mpaka sasa hakuna dawa ambayo kwamba imekubalika ni madaktari wote ulimwenguni, lakini chloroquine ndio imeanza kutumika na ikichanganywa na some antibiotics. Na unasema itatumia kama mwezi mmoja unusu ndio ikubalike kabisa. Sasa huo mwezi mmoja unusu watu watakuwa wamekufa wengi sana, daktari.
Naam, ndio maana tunasema we need to continue with isolation to prevent the spread. We need to continue with personal hygiene, continuously washing of hands, so that by the time the medicines come into the market, at least we have not spread the infection.
Yes. Shukran. Sheikh Ali Ausat, umemsikia daktari alivyosema kwa kuwa mpaka sasa hakujapatikana tiba madhubuti iliyokubaliwa ni madaktari wote, matabibu wote ulimwenguni, lakini wanajaribu zile ziko kutibu kuna kule. Sasa Sheikh Ali, Uislamu unasema nini kuhusu maradhi na tiba? La kwanza, daktari akasema kwa kuwa jambo muhimu sana limebakia ni watu waendelee kwa usafi, kusafisha mikono kila wakati. Mlipoingia hapa mmesafisha mikono mara tatu kule kwenye gate, mkiingia hapa kwa meneja na sasa mkiingia hapa. Uislamu wasema nini kuhusu masala hayo? Kwa hivyo wewe na Sheikh Ali Awadh mtaweza kutusaidia. Ali Barisa, Awadh Barisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watazamaji wapendwa, twafurahi leo kuwa na nyinyi. Pia tunamshukuru daktari wetu ambaye ametufahamisha kwamba kwanza ugonjwa huu wa coronavirus haujakuwa na tiba, haujapata dawa. Tuseme ni dunia mzima hakujakuwa na dawa ya ugonjwa huu. Lakini nikirudi nyuma katika alilolizungumza daktari wetu Bwana Abdurrahim na Dr. Hassan Kinyua kuhusu mambo ya usafi, kitu ambacho kimesisitizwa ni kwamba dawa hakuna, lakini watu wajilazimishe na usafi. Upande wa usafi, kwanza sisi Waislamu hata kabla korona haijaja, Uislamu unasisitiza watu kuwa wasafi anytime. For example, utamkuta Muislamu kwa siku yaswali vipindi vitano, kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Hiyo ni yaswali mara tano. Na katika hiyo kuswali mara tano, akienda kutawadha, kwanza hawezi kuswali mpaka aingie katika ile inaitwa masharti ya swala. Masharti ya swala ni kwanza mtu atawadhe. Katika kutawadha, first anavyoanza Muislamu kutengeza udhu, anaanza na kuosha mikono. Si mikono yote, kwa sababu kuanzia hapa mpaka huku tunasema ni mkono, lakini anaosha viganja vyake vya mikono vile ambavyo sasa unaambiwa kila ukiingia pahali unaviosha. Muislamu anaviosha hivyo viganja mara tano, mara tatu. Akimaliza ndio anaosha uso. Akimaliza anarudi tena kwa ule ule mkono wa kulia anaosha mara tatu, na wa kushoto anaosha mara tatu mkono. Kwa hiyo hapa tunamkuta Muislamu katika kila siku kama anaswali mara tano, anaosha mikono yake 9 mara 5. Kwa sababu anaiosha mara 9. Mara tatu ya kuosha viganja, mara tatu mkono huu, mara tatu mkono hiyo ni 9. Kwa hiyo anaosha mikono mara 9 mara 5.
Na Najua sasa Sheikh Ali Ausat, hata watazamaji wetu wa Pwani najua leo watafurahi sana kwa sababu jana tulikuwa tunazungumza Kiingereza kwa wingi, na unajua kama sasa umesema kiganja, kwa hivyo kiganja ni mpaka hapa bila shaka, na ndio unaona hata katika coronavirus hii sehemu ndio inaoshwa, hawasemi ufike huku.
Naam. Naam, naam. Okay. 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 Yeah. Ndio. Ndio naoshwa.
Kwa hivyo sasa unakuta coronavirus madaktari wanatuambia tuoshe viganja, si mkono, viganja.
Ndio. Viganja, si mkono. Ndio.
Lakini sisi Waislamu tunasema si viganja tu, na mikono pia.
Ndio. Ndio. Uoshe.
Na ni mpaka hapa, lakini la mmoja anasema unaweza kuzidisha kidogo.
Naam. Kuzidisha, naam.
Shukran sana. Endelea Sheikh Ali.
Sasa kama unaosha mara 9 mara 5 kwa siku, bila shaka wewe ushaingia kwenye system. Wale ambao hawafanyi shughuli hiyo sasa ndio waanze. Unaona sasa Uislamu automatic unaingia katika ile hali ya kumweka Muislamu wakati wowote kuwa msafi.
Naam.
Ukiacha hapo, ukienda kula, Muislamu lazima aoshe mkono akila, kama ni mili 3 kwa siku, breakfast, lunch na supper, ina maana anaosha mikono si mara 3, sababu anaosha kabla ya kula na anaosha baada ya kula.
Na baada.
Si kwamba ukisha kula unatumia tishu au unatumia tuseme ni tishu, la. Kabla ya kula unaosha mkono na baada ya kula unaosha mkono. Kama pengine baada ya breakfast, pengine saa 4, saa 4:30, pia kuna chai, pengine kuna biskuti, kuna sambusa, unafahamu, pia unalazimika uoshe mkono. Baada ya asri, kama pengine kuna kahawa, kuna natende, pia unaambiwa uoshe mkono. Kwa hiyo unaosha mkono asubuhi, saa 4:30, saa 7, saa 10 usiku.
Shukran.
Nafikiri hapo tumeingia kwenye asante.
Shukran sana. Kwa hivyo Dr.
Asante.
Abdurrahim, what you realize from Sheikh Ali is that the first preventive option of washing hands is well taken care of.
No. Is well taken care of.
We'll come to the others because now this is a good move, but there is another challenge. Sijui Sheikh Awadh Barisa kuna kitu nataka kuongezea kwa Sheikh wetu ama tuende kwa daktari tena?
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru daktari yenye ametupatia pamoja na watazamaji na yenye ameweza kutueleza shekhe wetu Sheikh Ali Ausat. Ile kitu mimi ningependa kuongeza, daktari amezungumza kulingana na madaktari kwamba ugonjwa huu wa corona bado hakujapatikana tiba hasa ya kuweza kuitegemea mpaka sasa. Hivi ndivyo madaktari katika ulimwengu wanavyozungumza, na yuko sawa kulingana na kimadaktari. Lakini mimi napenda twende katika upande wa dini, maanake nadhani tumeitwa hapa kama walimu wa dini.
Naam.
Ni kwanza tuangalie hii corona ni nini kulingana na Qur'ani na Sunna. Ni nini corona? Ama ugonjwa wote mbaya unaoangamiza kwa haraka na unaosambaa kwa haraka kulingana na mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, ugonjwa aina huo ni nini? Tunapata kwamba ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka kisha ni wa kuangamiza huwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kulingana na Qur'an na Sunna, ugonjwa wa kusambaa kwa haraka na vifo kupatikana kwa wingi kupitia ugonjwa huu huwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makosa ya binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameulizwa na Nana Aisha kuhusu ugonjwa wa taun, na ugonjwa wa taun unafahamika kama ni ugonjwa wa taun ama kipindupindu, ama unafahamika ni taun hivyo.
Ni town tu.
Sawa, kama unafahamika ni tauni, lakini mimi naweza nikasema kwamba ugonjwa wowote ambao ni wa kuleta vifo kwa wingi na kusambaa huitwa, hata kama ukaitwa corona uitwe nini, huwa ni tauni.
Naam, shukran sana. Nafikiri naam.
Ngoja ngoja Sheikh, ngoja. Sasa Nana Aisha alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu ugonjwa aina huu. Mtume akamwambia kwamba adhabun yabathuhu Allahu ala man yasha, huwa ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu anaituma kwa yule anayemtaka Kisha akasema wa anna Allaha ja'alahu rahmatan lilmu'minin. Endelea.
Shukran sana, na nimeelewa kwa nini Sheikh Ali Auswat aliomba sana ataka kuwa na mwenzake. Wajua Nabii Allah Musa alayhi salam alipotumwa kwa Firaun alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kisha akasema waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Yani aliomba kupata msaidizi katika mambo haya. Naona mnapelekana vizuri sana, mnatupeleka vizuri sana, na tuona tayari watazamaji kule nje wameanza kufurahi zaidi kwa sababu wanaona ile inaitwa compliments, ku compliment each other. Ustadh Ali alizungumza vizuri akasema taun si istafsiriwe kama kolera manini. Taun ni general term kwa sababu uzuri wa Islamic jurisprudence ama fiqhi ni kwa kuwa ukichukua jambo unaweza kulieleza kwa mengine. Kwa hivyo taun, na umeeleza vizuri mwenyewe baadaye, kwa kuwa taun ni ugonjwa wote ambao kwamba unaenea kwa haraka na unaua haraka sana. Tumeshukuru. Kwa hivyo zote zinaingia hapo, SARS, coronavirus, corona zote mpaka COVID-19, yani COVID zote mpaka COVID-19 inaingia hapa ndani. Sasa umezungumza ustadh, ukasema kwa kuwa ni adhabu anayotuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtakaye na ni rehma kwa waumini. Hapo nitakuja ili tukimbie stigma. Tutakuja kuzungumzia stigma mwisho, si sasa, unyanyapaa katika maradhi haya. Ulipokuja ugonjwa wa ukimwi duniani, nakumbuka watu wengi walikuwa wanasema AIDS ni adhabu imeingia duniani, shauri yako. Sasa kila anayepatikana watu walikuwa wanasema ni adhabu Mungu amempa yeye. Kwa hivyo baadaye ulikuja kagunduka kwa kuwa kuna watu ambao kwamba hawana madhambi, hawakuyapata kwa njia mbovu, ni Mungu tu alijalia yakapata. Kama ulivyosema, hiyo hadithi ni mzuri sababu inasema pia anamjalia amtakapo. Kwa hivyo kitu ambacho kama ningependa ueleze, hii taun imekuja sasa corona COVID-19. Je, kila ambayo kwamba inampata ni adhabu? Tusaidie hapo ndio angalau mtu isije mtu akapatikana kwenye mji tusemage huyu ni adhabu bwana. Hebu tuambie tufanye nini hapo. Wewe na Sheikh Ali pia atasaidia.
Naam, Sheikh Kinyua ama Dr. Kinyua, swali lako ni nzuri sana kwamba je, kila anayepatwa ama anakumbwa na huu ugonjwa ni adhabu ama si adhabu?
Naam.
Kuna hadithi mbili za Bwana Mtume ama tatu zinafaa tuzitumie katika haya maradhi na mfano wa maradhi kama haya. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam alisema la adwa, la adwa, hakuna ugonjwa kumtoka kwa mtu ukaingia kwa mwingine. Hapa watu wengi wakashangaa kwamba inawezekanaje kwamba hakuna kuambukizana, lakini wanavyuoni katika kutafsiri wakasema kwamba ugonjwa wenyewe hauwezi ukaondoka kwa mtu mgonjwa ukenda kwa mtu mzima bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu, bila idhini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa sababu pale zamani Waarabu walikuwa wakiamini kwamba ugonjwa unaweza ukasambaa, yani nyinyi mlosoma sijui mnaita ni nature sijui nini daktari, yani wenyewe ukanini, hata kama Mungu hataki ukaenda, wanaamini hivyo.
Daktari
Lakini akaja Mtume kusahihisha pahala hapo, akasema la adwa, hadithi ikasema wala hama, yani ugonjwa hauwezi ukaenda wenyewe kwa mtu, hata sisi tunaambia watu wasizidi 15, hata mkakaribiana hivi kulingana na dini ya Kiislamu, hauwezi ukatoka kwa huyu ukaingia kwa huyu mpaka Mungu anini aupatie idhini. Mfano, nitakupatia mfano tu mdogo. Sote tunafahamu moto huchoma, moto huchoma.
Uchoma. Naam.
Mtume Ibrahim alayhi salam alipobagwa ndani ya moto, kwa ile yakini yenye ako nayo kwa Mwenyezi Mungu Ibrahimu aliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, moto ulimchoma.
Hukumchoma.
Na tunafahamu kwa moto kazi yake ni kunini?
Choma.
Ni kuchoma. Sasa ni kwa moto pia haufanyi bila nini ya Mwenyezi Mungu nini kuamrisha. Sasa Mtume akasema la adwa, hakuna ugonjwa unaoondoka peke yake ukienda kwa mwingine bila kupata idhini ya, akasahihisha ule ujahilia hapo.
Mwenyezi Mungu.
Kisha akaja akatuambia kwamba la yuridanna mumridun ala musihin, kwamba pahala pana ng'ombe, ngamia wagonjwa wasinini wasiende wakachanganywa na wale wagonjwa, kwa sababu binadamu sisi wengi yakini yetu kwa Mungu ni Ni ndogo sana, si kama ile Ibrahimu. Kwa kuwa tuko na yakini ndogo, ule wasiwasi wa kwamba tutaambukizwa, wasiwasi tuko nao, na kwa sababu hiyo tutapata magonjwa. Ndio unapata hata ambaye kwake si adhabu, kwa kuwa amechanganyikana na mwingine au Mwenyezi Mungu ameandika, unampata. Lakini Mtume akasema ni rahma ukimpata.
Shukran. Nafikiri Sheikh Ali Ausat, wewe hiyo hadithi ya kuwa maradhi kama haya pia huwa ni rahma kwa waumini, mambo ya usafi tumezungumza. Ustadh Ali Ausat, baadhi ya watazamaji wanatuambia ni kweli umezungumza kwa kuwa ni rahma, na wametaja mambo matatu muhimu, alafu tuongeza mengine. Sheikh Ali Ausat wamesema rahma ya kwanza kwa waumini ni kwa kuwa watu wameanza kuamini Uislamu ni dini ya haki, kwa ile kuwa kumbe usafi walitanguliza kitambo sana, la kwanza. La pili, wanasema imekuwa mara nyingi sana kwa kuwa watu wanatembea uchi uchi wengi, lakini tangu corona ije unakuta watu wanaanza kuvaa gloves kwa kutaka na kutotaka, wanaanza kuvaa mask. Kwa hivyo kwa wanawake wa Kiislamu inakuwa ile gloves zao ni sawa, zile niqab zimewasaidia. Kwa hivyo Sheikh Ali, tunaona hiyo ni rahma kwa waumini. Na jambo la tatu, unakuta mpaka katika kaunti zetu wameambiwa kwa kuwa mochari watu watolewe, na anayekufa sasa ni masaa 48. Wewe ukiwa dini yote masaa 48 uko mchangani. Kwa hivyo hapo ni rahma kwa waumini. Hebu Sheikh Ali Ausa tuelezee rahma zingine katika maradhi haya, alafu tuende kwa daktari kule.
Bismillahirrahmanirrahim. Nadhani ndugu yetu Sheikh Awadh amefafanua vizuri haya maradhi ya kuambukiza haya kuanza sasa. Tuambiwa kama hii town ambayo Sheikh wetu Sheikh Awadh, imamu wa Masjidur Rahma kule Biafra, ameyataja habari ya town. Karne ya 14 iliwahi kutokea hii town kule China, na si corona, hiyo ni town ilitokea kule China, na kwa sababu hawakuwa na vipimo vile vya Uislamu, ile town ilisambaa mpaka ikaingia India, na yasemekana wakati huo iliweza kupoteza karibu watu milioni 35 kwa sababu hawakuwa na vipimo vile vya Uislamu.
Hii corona hii ya leo.
Vipimo vya Uislamu ni vipi? Ni kwamba Mtume alihusia kwa hadithi maarufu ambayo wakati wa khilafa ya Saidina Umar bin Khattab, sehemu za Sham kulitokea hiyo town, na Saidina Umar bin Khattab ndiye khalifa, khalifatu Rasulillah, si gavana wa Nairobi wala wa Kericho wala wa wapi, ni khalifa wa sehemu zote za Kiislamu. Kwa hiyo ilibidi Saidina Umar atoke Madina yuenda Sham kwenda kutafakad, kutaka kujua hawa watu ambao wamepatwa na korona na wanakufa wafanywe nini, tuwasaidie vipi? Si kwamba labda yeye yuko kule kwake kwa hivi sasa twaita Ikulu, atuma watu nendeni mkachunguze, amtuma Abu Huraira, amtuma Abi Dharr al-Ghifari. Katika adala ya Kiislamu alitoka mwenyewe kwenda mwenyewe kuangalia. Yeye si daktari, tuko na dokta wetu hapa Abdurrahim, lakini Sayyidina Umar si daktari.
Naam.
Lakini kulingana na mafunzo aliyopewa na Mtume alikwenda mwenyewe. Karibu kufika Sham, ule kiongozi wa kule Sham ni Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, akatoka kuja kumpokea khalifa na akambrief yanayoendelea kule, watu wanakufa vipi. Si kwamba imewashika tu, lakini pia watu wanakufa. Basi baadhi ya wale kibaru sahaba Muhajirin na Ansar, Saidina Umar akawashauri, na hiyo ndio leadership. Si kwamba wewe ukiwa kiongozi hufai kushauri mtu, hapana. Aliwashauri maswahaba, hakusema mimi ni khalifa, mimi ndio badala ya mtume, kwa hiyo mimi niki make decision lazima watu wafuate, wapige saluti. Hakuna. Aliwauliza, kukiwa na shida kama hizi Uislamu unatuongoza vipi? Wakagawanyika Muhajirina na Ansar. Wale wakasema ya Khalifa Rasulillahi, twende tu Sham. Wengine wakasema hapana, turudi. Sasa lakini hawana ushahidi kamili. Muda akaja Abdurrahman bin Auf baada ya siku moja au mbili. Abdurrahman bin Auf akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha sami'tum bihi biardhin fala taqdamu alayhi, mkisikia kwamba pahali kuna ugonjwa huu wa kusambaa wa kuambukiza haraka, nyinyi hamko sehemu ile, nyinyi mko mbali, mmesikia kule kuna ugonjwa ule, nyinyi msende. Mfano mmesikia kuna ugonjwa China, wewe wataka kwenda kununua vifaa vyako uje ujengee, utakwenda ubebe kule waletee watu huku. Kwa hiyo Mtume ameziwia. Wa idha waqa bi ardhin wa antum bihi fala takhruju. Sasa nyinyi mko China, msiseme sisi tuko kule Kenya, sisi ndio tujenga Lapsset, wacha twende. Hapana, maadamu mko China ugonjwa umebakini huko mpaka hiyo corona ishi. Sasa huyu Abdurrahman bin Auf alipoitoa ile hadithi, Saidina Umar alikubali, asema sasa hatuna haja kuingia Sham, wacha turudi.
Shukran sana. Shukran sana Sheikh Ali Auswat. Nafikiri hii hadithi ambayo umeitoa saa hizi ndio hadithi ambayo kwamba Mufti wa Uganda jana alifurahia sana kipindi kama hiki kwa sababu ya hadithi hiyo, na vile vile Chief Kadhi wetu wa Kenya Sheikh Muhdhar alizungumza, na leo pia amezungumza masala hadithi hiyo hiyo, na yeye anafurahia sana vile kipindi hiki chaendelea, na vile vile Profesa Abdul Ghafur Abu Saidi, kitu kimemfurahisha zaidi na kipindi yeye Profesa Abdul Ghafur Abu Saidi ni vile hizi hadithi tunaziweka watu wanaona ulimwengu ulivyo sasa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, umemsikia Sheikh Ali Auswat, umemsikia daktari, umemsikia Sheikh Awadh Barisa wakizungumza vipi masala ya kujikinga na Mtume Muhammad sallallahu alivyoeleza. Tumezungumza masala ya mkono. Kitu tutaka tuzungumzie sasa kabla ya kwenda break kidogo, masala ya isolation. Kwa hivyo Uislamu una solution ya kwanza usafi, lakini kwa bahati mbaya kuna hiyo mambo ya isolation which doctor will speak about it. Why do we have to isolate? Alafu Sheikh Ali Auswat na Sheikh Awadhi, si tupenda sana kukutana, kila wakati tutakutana, misikitini tutakutana, kila mahali tutakutana. Kweli solution ya kwanza tunayo ya mikono kusafisha na usafi, ya isolation tumsikie daktari alafu mtuambie tufanye nini sasa kuhusu misikiti.
Bismillahirrahmanirrahim. Now, isolation is important. We need to keep away from each other. The main thing is to prevent the spread of this disease. Like for example, let's look at Malaysia.
Yes.
Malaysia, they had a religious gathering about, was it 2 or 3 days ago? 16,000 people attended that gathering. Within 2 days, Malaysia already has about 200 cases. According to WHO and Johns Hopkins University, they are the ones who are doing a lot of research, maintaining statistics. According to them, there's an average of 92 new cases every day. Every day.
92.
In Malaysia.
92 in Malaysia. Now, let's look at China. China, we had, when it started, there were 3,000 cases every day. Every day. Right now, because of isolation, they are down to about 116 cases every day. So you can see isolation actually is helping prevent the spread. We see with Malaysia, it is the opposite. Public gathering, religious gathering, and there's a spike in the number of people who are falling sick. Let's look at Kenya. For example, Kenya, past 3 days now, we have had no new case. Alhamdulillah. So, isolation actually is proving Work, and I'm happy that the Kenyan government did implement the isolation
Thank you.
strategy.
Thank you. Thank you so much, dear viewers. Thank you so much for tuning in AlhudaTV. You have heard what sheikhs have said. You have heard what the doctor is saying. Isolation, isolation, isolation. Stay at home, tune to AlhudaTV so that we proceed discussing this issue. After break, we are coming now to proceed on matters of risks and other things. Thank you, and tune in to AlhudaTV. And you can also send us your comments through our social media handles, which you can see moving in our screen. May God bless you, and tune in to AlhudaTV. Thank you.
منك تعلمنا وبك اهتدينا، وعلى خطاك يا نبينا نسير، قصص بها سير الحبيب، بذكرها القلب يطيب، بها عظات وعبر، جاء بها خير البشر، جاء إلينا رحمة. منك تعلم.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO.
Karibu sana mtazamaji mpendwa, karibu sana sana, na tunakudhamini katika AlhudaTV. Kabla ya kwenda katika mapumziko machache, tulikuwa tumezungumza, lakini usisahau mpendwa mtazamaji, pamoja naye katika kipindi kama hiki ni ndugu yako Al-Haqir Al-Faqir Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dr. Hassan Kinyomari, na tuko na Sheikh Ali Ausat ambao kwamba ni mmoja katika wakufunzi katika Mama Fatuma Goodwill Children Home, na vile vile tuko na daktari wetu Abdurrahim Mithwani ambaye ametusaidia na watazamaji wengi daktari wameanza kupenda sana. Na vile vile tuko na Sheikh Awadh Barisa ambao kwamba naye tumemwona vile anapeleka kipindi chetu leo. Tumewashukuru sana. Mpendwa mtazamaji, kabla ya kwenda likizo kidogo ama mapumziko machache, daktari alituambia mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza usafi. Jambo la pili isolation. Mawili tumeyakava daktari. So tutaendelea na hizo mbili zingine alafu tuingie katika masala mengine. Na Sheikh Ali Ausat ametuletea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya kuweza kuepuka mahali ambapo kuna taun na kutotoka, kuingia na kutotoka. Na Sheikh Awadh Barisa naye akatuambia kwa kuwa huenda mara nyingine ikawa ni rahma. Kweli si lazima iwe siku zote ni matatizo, bali inaweza kuwa ni rahma. Tumeona yote hayo. Kwa hivyo sasa tunakuja kwa dokta, utumalizie Dr. Abdurrahim, utuelezee the two other ways of prevention, alafu uje katika masala ya, nasikia mnaita flattening curve.
Flattening the curve.
Aha, flattening the curve. Ukitoka tu hapo uingie flattening the curve ndio upate kuwaruhusu wazee wetu nao masheikh wetu waingie wachangie.
Now, we mentioned cleaning of hands,
Yes.
isolation. Those are basically the main two ways in which we can prevent the spread of this infection. There is other methods now would include, for example, good respiratory hygiene. What do we mean by respiratory hygiene? We mean if you're coughing or if you're sneezing, do not just cough or sneeze openly. Use tissue, use a cloth. You don't have, use your sleeve, cover your mouth, cover your nose to prevent the spread of infection, to prevent the spread of the virus.
So what you're saying, doctor, is that from now people are used to cough on the
On the hands.
Now what you're trying to tell us, you either have a handkerchief or on your Aha.
Or on your sleeve.
Thank you so much. Sheikh, nafikiri mmemsikia daktari alivyozungumza. Naam, mmemsikia alivyozungumza Sheikh sasa kuhusu katika kukohoa, kwa kuwa usitumie mkono kama zamani, bali utumie kitambara ama mkono. Hebu tueleze dini yasemaje kuhusu masala haya ya kukohoa ama kuzuia watu wengine na maradhi, sababu kufanya hivyo ni kuzuia watu na maradhi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kabla sijaenda kwenye kukohoa, nataka kueleza kwenye mambo ya kunawa kidogo, venye Mtume aliyapanua kidogo, venye nadhani wachache wanafahamu, lakini wengi bado hawajafahamu. Saa hizi unapata kwamba ukiingia kwa watu, pahala pana watu kadhaa, unanawa mkono, unaingia katika msikiti, katika makanisa kushawekwa maji tayari ya kunawa mikono kama hiyo. Lakini Mtume ameenda zaidi ya hapo. Tulisikia venye Sheikh Hassan alitoa masala ya kunawa mikono. Mtume ameenda zaidi ya hapo. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuwafunza Waislamu alisema kwamba mtu anapoamka, idha istayqadha ahadukum, anapoamka mmoja wenu kutoka kwa usingizi, fala yudkhilanna yadahu fil ina hatta yaghsilaha thalatha marra fa innahu la yadri aina batat. Mtume anasema mtu anapoamka kutoka usingizini, iwe ni usiku ama iwe umelala mchana, kwa sababu wakati ukilala hufahamu mkono uligusa nini, na mwenye amelala amelala, amepeleka mkono huku akapeleka mkono kule, hata mwili wake anapoamka hafai kunini kupeleka pala kugusa paka ile akanini akanawe mikono.
Mashaallah.
Mtume alayhi salatu wasallam tena akasema anaye mara tatu.
Mashaallah.
Anaye mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa sababu alipolala hajui ile mikono pale ilienda, hajui pale imefika. Akiamka anini, hata mwili wake asijaribu kuugusa kupitia ile mikono, kwa sababu hajui ni nini inabeba hii mikono, hivi vitanga.
Mashaallah.
Ina maana vitanga hivi vina athari sana katika mwili wa mwanadamu. Akasema paka avioshe mara ngapi?
Mara tatu. Kupitia hapo tunapata hata ukagusa pahala pale na hujui nini iko, usijaribu kwenda kugusa chakula ama mpaka unini uoshe. Sasa tunaona watu wanachukua magazeti haya tunasoma kila siku, wakafungia sambusa, wakafungia viazi na nini, na gazeti lile limesomwa na watu wengi, limepita katika mikono mingi. Je, ni nini unatarajia kwenye hilo gazeti wakati umefunga nini chakula na mikono mingi iko wapi pale, na si kila mmoja ameosha ile nini ile mikono. Hayo ni mafunzo tuliyapata kupitia kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam.
Wassalam.
Tukija katika masala ya kuchemua, Mtume alayhi salatu wasalam anawafunza Waislamu kwamba unapochemua uchukue kitambaa unini ufinike. Kwa nini? Wapi? Kwa mdomo. Kwa sababu gani? Kwa nini unafinika? Ni wanavyona wakasema kwa sababu huenda ikawa uko mgonjwa na hujielewi, na pengine ugonjwa ule ni wa kuambukiza. Unapochemua tu ama ukapiga chafya bila kufinika hapa, huenda wenye uko karibu na wao wakapatwa na baadhi ya zile ambazo umeweza kuzitoa kupitia kwa ile chafya yako na ukaweza kuwaambukiza. Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia unapochemua jaribu sana kupata kitambaa nini ufinike mdomo.
Shukran sana, shukran sana Sheikh Awadh Barisa, na Mwenyezi Mungu akubarikie. Naona sasa tuko katika njia moja sasa, sisi na daktari tuko katika njia moja katika kuzuia maambukizi.
Sisi wote inshallah.
Daktari, you spoke about flattening the curve. What does it mean? Because for us, when you say flatten the curve, me and Sheikh Ali Ausat, we don't even know what you mean. Kindly tell us what you mean, and you'll see Sheikh Ali Ausat now will get the line.
Now, flattening the curve, when we say curve, what we refer to is the expected number of cases, the expected number of people who will get infected within a certain period of time. If there's no precaution, then what happens is if you have a curve, when you say curve, we are talking about a graph.
Okay, thank you.
So we have number of cases and then we have time. Number of cases going upwards, time going towards the right. Now, without any protective measures, you will see the number of cases in a short time will spike. There'll be many. And then they reduce. Now, flattening the curve actually means bringing the number of cases below that which the healthcare system can manage. It will take a longer time, it will last for longer, but the number of cases are below the healthcare capacity of the country. It makes it easier to manage those few cases over a longer period of time compared to many cases in a short period of time. And at the same time, isolation is one of the strategies that can help bring this flattening of the curve.
Thank you so much, Doctor, and you have really spoken as a medic. Now, I'll request, because I can see many viewers, they are saying that they are learning a lot, but they're saying we try to make, at least to interpret in a layman's language. Can you try to explain to the viewer what you are saying now in a layman's language? For medics who are watching, because there are so many watching all over the country, they are so happy with what you are saying. In fact, I can see Dr. Jamil from Eldoret was saying that what Daktari is saying is very relevant. But now, for our viewers who are not medics, they want to understand now what you have said. You know, you have said that it can, because the curve goes right, and sometimes it shoots too fast, sometimes it is. So explain to now the viewer what you meant by that, layman's language.
Okay, all that we are trying to say is we We need to bring in isolation to reduce the number of cases. When we talk about healthcare system capacity, we mean how many patients can doctors see, how much equipment, how many supplies does the system have to manage, to get those who are sick better. So all that we're saying is we need to bring that number down. Let there be a few people who are sick for a longer period of time than many people sick in a short period of time. Let's look at, for example, let's just compare, let's just take rough numbers. 100 people every day for a week. We're looking at about 700 people. Is it easier to manage those 700 people in 1 week, or is it going to be easier to manage 20 people in a day for a month, or for more than a month? That's what we're trying to say. The number of sick people decrease, maybe last for longer, but it is easy. What I'm trying to say is that it's easier to manage few people for long periods of time than to manage many people in a short period of time. I hope it is making sense.
Asante sana. Now understood. Thank you so much, Daktari. And I believe that's how we teach your students. You know, many doctors, when they communicate to us, sometimes they tell us that you have this and this. You go home without even knowing what the doctor said. But some people don't ask. Analosema daktari ni kwa kuwa shida kubwa ya COVID-19, na ndio kitu tunaogopa na serikali yetu inaogopa. Kwanza amesema juzi msikiti mmoja kule Malaysia watu walienda kuswali na wakawa wengi sana. Ulisema walikuwa 16,000, msikiti mkubwa.
16
Baada ya kutoka pale kulipatikana maambukizi mangapi?
200.
200. Siku ya kwanza tu maambukizi 200 msikitini, mahali pa kheri, watu wametawadha kweli, lakini wakatoka na maradhi. Sasa analosema daktari, tunafaa kujizuia sana kukusanyisha watu wengi pamoja. Akipatikana mmoja, watu wakiwa wengi, madaktari wanashindwa, kwa sababu madaktari wanaweza kuwa kweli hospitali, lakini hospitali zetu hazina capacity, havina vitanda. Kama Kenya saizi kuna isolation ngapi Kenya? Nafikiri ni 4 Kenya, 4 peke yake.
4, 3, 4.
Watu wakiwa wengi hasitaweza kuwekwa watu wote kule ndani. Ni maana kwa kuwa walobakia wataanza sasa, daktari atakuwa anachagua nani ataishi nani atakufa, kwa sababu daktari akiona watu ni 100 wameletwa na nafasi za vitanda ni 12 peke yake, lazima sasa aanze kuchagua nani atamtia pale ndani na atabakia nje. Daktari pia anaruhusiwa kufanya hilo. Kwa hivyo la muhimu ni watu wapate kujizuia. Ndio tunakuja kwako wewe sasa mashehe, tufanye nini kuhusu mikusanyiko yetu? Tufanye nini kuhusu mikusanyiko yetu ndio watu wapate kukusanyika? Kwa sababu tunaona madaktari wote tangu waanze kuja hapa na kila mahali duniani wanazungumzia vitu viwili tu, hand washing, isolation. Hiyo ndio kitu madaktari wanazungumzia. Sheikh, tufanye nini kuhusu madrasa zetu? Tufanye nini kuhusu misikiti yetu? Tufanye nini kuhusu mikusanyiko mingine ambayo kwamba hata si hiyo?
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru daktari wetu Dr. Abdurrahim kwa maelezo mazuri alotupa. Labda mimi nirudi nyuma kidogo, Dr.
Sawa.
Kinywa.
Ni sawa kabisa. Sawa.
Sisi tumeletwa hapa kama mashekhe, na kama ni mashekhe sisi tutatumia Qur'ani na Sunna na aqwalul ulama.
Naam.
Qur'ani yatuambia nini na Mtume ametuachia nini? Kuna aya hapa ambayo iko katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna
Naam.
Naona Sheikh Ali Ausat, wallahi hiyo aya ni mzuri sana, lakini nitampeleka, unajua ule ndio alau kuchemsha kidogo.
Naam. Okay.
Wacha nimpeleke Sheikh Awadh akuchemshe ndio turudi kwako.
Nisije nikaiva sana.
Naam, karibu Sheikh Awadh.
Bismillah. Aha, bismillah.
Naam, alikuwa Sheikh Ali Sheikh Kini ungemwacha, wajua huyu ni shekhe wangu.
Najua amekubali kwa ruhusa yake.
Naam, ningeomba watazamaji wafikirie ni kwa sababu gani tuko na daktari hapa, ama kwa nini kumeletwa daktari na wakaletwa mashekhe hapa. Kuna vitu viwili ni mpaka tuvilete pamoja, yaani elimu ya kimadaktari inasema nini na Qur'ani na Sunna zote ni za Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliwafunza nani madaktari. Tuweze kuleta pamoja fikra ya madaktari na ya mashehe kulingana na Qur'ani na Sunna. Na yenye daktari anasema yako sawa, hakuna hata moja ambalo liko makosa, yote yako sawa. Sasa kuna kuchanganya ya daktari na Qur'ani na Sunna, alafu nini tufate. Nitatoa mfano kwamba tunapokusanyikana watu watatu na kila mmoja akakaa mita 3 na mwenzake, lakini ikawa sisi tunafanya yale ya kumkasirisha Mungu, je, korona haitatupata ama adhabu nyingine itawezi kutupata? Tunakaa hatua hatua, tuko wachache, hatuko wengi, lakini hatuko tayari kuenda venye Mwenyezi Mungu na Mtume anasema. Je, Mungu hawezi akatupatia magonjwa ambayo ni ya kuweza kututatiza katika maisha yetu? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wayunajillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum suu wala hum yahzanun Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wayunajillahu alladhina taqaw, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaepusha na maradhi na magonjwa mabaya wale ambao wanafata amri zake. Atawaepusha na maradhi na magonjwa mabaya wale ambao wanafata amri zake duniani, na siku ya Kiyama atawaepusha na moto wa Jahannama. Kisha akasema kwamba Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu, mpaka corona yeye ndiye aliumba. Pengine mtu atakwambia corona ilipatikana kwa panya, watu fulani hula panya ndio wakapata corona, ama watu fulani wanakula nyoka ndio wakapata corona. Uliza yule anayekula nyoka, kama alipata kwa nyoka ile huyo corona, nyoka alipata wapi? Huyo nyoka alipata wapi? Kama ni kwa sababu ya panya, huyo panya alipata wapi? Alipata wapi? Ndio Mungu akasema Allahu khaliqu kulli shay.
Shukran.
Sawa?
Naam.
Aye.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, umeweza kumsikia Sheikh Awadh Barisa. Mara nyingine mpaka anatuchekesha sote hapa, ndio jamaa anasema acha amchemshe Sheikh Ali Ausat. Sheikh Ali Ausat tusichemke sana. Tumemsikia Sheikh anasema ikiwa corona imetoka kwa nyoka au panya au popo wanavyosema wengine, hiyo popo nayo ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ndiye aliumba. Kwa hivyo sasa Sheikh Ali Ausat, turudi kwako sasa, utueleze tufanyeje sasa kuhusu masala ya watu kukusanyika sana. Na hili swala la kukusanyika sana, na wana wengi pia wameuliza sana kuhusu vijana hawa wanachonga chonga. Ukizungumzia misikitini peke yake, msizungumze tu kufunga misikiti, watu wasiende msikitini. Haya, watu waende msikitini, sasa wanakutana kuchonga pamoja, miraa, kunywa kahawa pamoja. Ulizungumzia kahawa wewe na tende saa hizi. Watu wasianze kula kahawa na tende sababu kusikia, tueleze tufanyeje katika isolation.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bwana Dr. Hassan, nadhani kabla hujampelekea imamu wetu Masjid Rahma anichemshe,
Naam. Naam.
nafikiri nilianza kusoma aya hapa
Naam.
ambayo iko katika Suratu Nur aya ya 63.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu anatuambia faliyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wawe na tahadhari kubwa wale ambaye wanakwenda na orders na maagizo Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Antusibahum fitna, watakapofanya hivyo wakenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu watapatwa na fitna. Nafikiri dunia mzima, si Afrika, si Asia, si Amerika, ushafahamu, dunia mzima inachemka, iko katika fitna dunia mzima. Wenye kufunga misikiti, wenye kufunga makanisa, wenye kufanya hili, wenye kufanya hili. Nafikiri hata hapa kwetu tuna kitu kinaitwa BBI, watu hawashughulikii tena. Imesababishwa na nini?
Hii mambo yote, yani mkusanyiko wote.
Ya corona. Kwa hiyo hii ndio ile fitna ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia itatupata hapa, au yusibahum adhabun alim. Sasa wanazuoni katika kueleza mambo haya wakasema, kwanza kumuasi Mungu na mtume, wakapiga mfano wa maswahaba. Wacha kuja kwetu kwanza, wanazuoni walianza na maswahaba. Maswahaba walipokwenda vita vya Uhud, Mtume akawaweka wale maswahaba 50, akawakabidhi Abdallah bin Jubair, hapa msiondoke, hata mkiona sisi tunashindwa kwenye hii mlima msiteremke. Wacha kwamba tunashinda, hata kama tunashindwa hapa msiteremke. Nafikiri sote Waislamu tuelewa kisa hiki. Wale maswahaba walipogawanyika, walipoona Waislamu raundi ya kwanza wamepata ushindi, makafiri wamekimbia, waligawanyika. Yule kiongozi wao Abdallah bin Jubair aliwaambia msiteremke. Baadhi yao waliteremka. Kitu gani kiliwapata? Walisumbuka. Wale walirudi, walipoona ile namba pale imepungua, wale waliasi oda ya Mtume, waliteremka. Wale makafiri walirudi. Waliporudi, maswahaba wengine silaha zao walikuwa wameziweka kwenye miti, wale walikuja ghafla, walisumbuka. Wacha kusumbuka wao kuuawa. Wakati huo ndio hata Mtume alipigwa mawe akang'olewa meno kwa mistake moja tu wamefanya. Mafahamu Dr. Hassan?
Naam.
Sasa tufaridhie sisi ulimwengu huu wa sasa, sisi wacha wasiokuwa, wacha non-Muslims, hata sisi ambao tunajiita Waislamu, Ali, Awadh, Abdurrahim, Hassan, ni mangapi tunafanya mistake? Na hii aya iko kwenye Qur'an. Ukienda miswafu yote, nenda dunia mzima, hii aya iko Suratu Nur aya 63 utaipata. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Ndio yale ya Ustadhi Awadhi alizungumza. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa akiwahutubia maswahaba ndani ya Madina. Mtume hajafa, yuko hai. Amewaambia, nachelea kwamba lau itadhihiri, yatajitokeza mambo machafu, ubaya. Na tukisema ubaya, si mtu kuiba peke yake, si mtu kulewa peke yake, si mtu kuzini peke yake. Hata ukimuona ndugu yako anafanya makosa umenyamaza, ile adhabu itampata yule, hata wewe itakufikia. Ni lazima watu waambiane, hili ni kosa, hili usifanye, hili. Na kwa sababu kumeenea dunia mzima, mpaka mtu anashindwa kumwambia kiongozi wake kwamba hili ni baya, anashindwa kumwambia ndugu yake hili ni baya, anashindwa kumwambia jirani yake hili ni baya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tukifika hapo, wakati tukiwa stage, na ndio ile stage sisi tuko, ndio imamu wetu wa Masjid Rahma akasema hii yawezekana ni adhabu, yawezekana ni adhabu. Ingawa mambo ya Mungu akileta mambo kama haya yana two branches, yana two branches.
Kwa sababu tukisema ikija shida yoyote ni adhabu. Kuna Nabii Allah Ayub aliugua miaka mingi, mwili wote vidonda, hakuna dawa. Sasa ile si adhabu, ile ni mtihani. Atasbir au takfur, nimekupa hii mtihani, utasubiri au hutasubiri. Sasa Nabii Allah Ayubu ile ni mtihani. Kwa sisi muuminin yaweza ikawa ni mtihani, yaweza ikawa si mtihani, ni nikma, kwa sababu tumeshindwa kuamrishana mabaya, kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama yaliyowapata Mayahudi. Mwenyezi Mungu akatuambia lu'ina alladhina kafaru, la'na lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, sio ala lisani Muhammad wala ala lisani Abu Bakar Siddiq wala Umar Faruq, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, Mayahudi wenzao. Kwa nini? Kanu la yatanahauna an munkarin fa'aluhu. Mtu akimwona mwenzake anafanya makosa anamuencourage badala ya kumzuia, na anajua hili ni kosa.
Naam, shukran.
Sasa Mtume, afwan dokta, sasa Mtume akasema mkifika stage hiyo Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi.
Naam.
Akatuambia maradhi hayo lam takun fi aslafikum, hapo nyuma hayakuwako. Kuna maradhi yamezuka nyuma hayajulikani. Mambo ya AIDS watu hawajui, mwanzo kulikuwa na AIDS nyuma. Sasa hii corona ukitafuta pengine jina limekwenda limevuliwa pahali. Wakati wa nyuma kulikuwa na corona. Watu wameanza, hata juzi nimemwona mama kwenye clip anaita colon. Sasa wakati tumefika stage hiyo ya kwamba hatukatazani mabaya, tutapata haya mambo.
Naam, shukran sana Sheikh Ali. Makosa yote haya ni ya Sheikh wetu Awadh Barisa, alimchemsha Sheikh wetu, alimchemsha Sheikh na amechemka. Mtazamaji mpendwa, endelea kutizama AlhudaTV ili upate mengi, lakini Sheikh Ali Ausat alosema na ndugu yake Sheikh Awadh Barisa, tusikizeni, tusihalifu tunayoambiwa ni madaktari, tunayoambiwa ni masheikh. Endelea kutusikiliza, tuma maswali yetu, tuma maoni yako na tutaweza kuyasoma baada ya likizo fupi. Shukrani sana, endelea kutizama, usiondoke na usibanduke.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO.
Pendwa, karibu.
Naam, karibu sana watazamaji wetu wapendwa katika AlhudaTV na hasa katika kipindi chako Nasaha kwa Umma. Kabla ya kwenda mapumziko kidogo, tuliweza kuwasikia mashekh wetu ambaye ukiwa upande wangu hapa kulia karibu ni Sheikh Ali Ausat, na vile vile unapoangalia upande wangu baada ya Sheikh Ali Ausat tuko na Dr. Abdurrahim Mithwani, na vile vile tuko na Sheikh Awadh Barisa ambao wamekuwa na sisi hapa. Na Sheikh Awadh Barisa aliweza kumchemsha Sheikh mpaka karibu Sheikh akatupeleka mpaka stories za watu ambao kama wanasema mimi sina colon. Kila mtu ana colon. Hiyo ni watu walimsikia mtu akisema. Kwa hivyo Sheikh Ali Ausat, tunashukuru sana kuhusu masala hayo, na tutaweza kugusia tu masala ya watu kukaa mbalimbali, lakini kabla ya hapo tunakuja kwa doctor. Doctor, kindly tell us, who are the persons at risks? Who are persons at risks? And then, because now when we talk about persons at risk and activities which make people get into risk, so that now the sheikhs will come and assist us now how to avoid those activities, how to avoid and how to prevent ourselves. Welcome.
Bismillahirrahmanirrahim. Now, the people who mostly are at risk, when we say mostly at risk, we mean these are the people whom the infection can catch easily. And the groups of people who would fall into this high risk, we call them high risk, would be adults, older adults. We are adults, but older adults, we are talking about people who are above the age of 60, above the age of 60, 65, going upwards. They are more at risk. Two would be those people who already have another sickness in them. People, for example, people with asthma, yeah, people with diabetes, people with cancer. These people are at high risk. Third group of people who are at risk are those whose immune system is compromised. Now, immune system, when we say immune system, we're referring to your body being able to fight the infection. Now, when you have a compromised immune system, it means your immune system is not 100%. It cannot fight off the infection on its own. And examples of people who have compromised immune system are people with AIDS, or people undergoing cancer treatment, chemotherapy. They normally have compromised immune systems, and this puts them at a high risk of getting the infection. Another group would be infants, children below the age of 2, because again, they've not developed fully. They're still growing. So it is easier for them to get the infection. Medical personnel who are dealing with this, doctors, pharmacists, nurses, laboratory technologists, because they are in this group are in direct contact with the infected, so they are at a high risk. Religious leaders, unfortunately, because people believe they need to be prayed on. Some will say, nimerogwa, naenda kuombewa. Now, they will not tell the leaders, the religious leaders, what exactly they are feeling. And this puts those religious leaders at risk. Pregnant women are at risk, though there's no study so far, but because they are pregnant, it is better to classify them as high risk. And maybe the poor, people who do not have good housing, who do not have access to medical care.
Yeah, I think that sums up the groups of people who are actually at a high risk. They are called the more vulnerable population.
Thank you. Thank you so much, Doctor, and we thank you. And we can see many viewers saying that they are so happy because you have enumerated those people, you have mentioned them one by one. At least people now can start understanding that if you are diabetic, then when people talk about self-isolation, then you should take care of yourself better than other people. If you are 60 years plus, then you should also take care of yourself. If you have problem with your immune system, if you have cancer. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, daktari anavyosema ni kwa kuwa ikiwa una ugonjwa wa sukari, ikiwa wewe uko zaidi ya miaka 60, ikiwa wewe una shida ya immune system, ikiwa wewe una kansa, ikiwa labda una virusi vya HIV, ikiwa una katoto kadogo chini ya miaka 2, ikiwa wewe ni daktari unafanya kazi hospitali ama unauza madawa ama wewe ni nurse ama unafanya kwa laboratory, nyinyi pia mko katika risk kwa sababu mko na direct contact na watu saa zingine. Na amekuja akataja pia wamama wajawazito na masikini, na watu wametaja wengine ni mashekhe. Sababu anasema mtu anaweza kuja kwambia shekhe, bwana mimi nataka unifanyie zunguo ama uniombe Mungu, hakwambii asikia nini, na wewe kwa kiherere chako unaruka kwanza kumshika Allahu Akbar. Kwa hivyo sasa mashekhe, tuambieni, tuambie watu nini kuhusu dini, kuhusu kusaidia watu kama hawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sijui labda aanze Ustadh Awadh, labda wacha yule bwana umesema huwa yanichemsha, basi wacha achukue dakika 2-3, nafikiri alafu tuendelee inshallah.
Upendavyo, upendavyo. Naam. Inshallah. Asante.
Bismillah.
Naam, mimi niko pamoja na aliyozungumza daktari, sababu mfano tu ndio sisi ambao tuko na misikiti yetu tunaswali ndani ya msikiti. Uislamu umezungumza usafi sana, lakini Mtume alayhi salatu wasalam, kuna hadithi moja, sijui kama kuna nyingine, mimi nimeona hiyo, ameeleza masala ya usafi na nadhani watu wengi hawajaifahamu vizuri. Baada hii corona kuja, nikaifikiria ile hadithi, nikapata hapa hii hadithi ina maana mengi zaidi ya venye nimeifahamu hiyo siku mimi. Mtume alayhi salatu wasallam anasema, man tatahhara fi baitihi, atakayeshika udhu wake vizuri nyumbani, kisha akaenda wapi? Msikitini. Hapa pahala nikapafikiria sana baada ya corona kuja, nikapata kwamba hii corona ina katika sababu za corona ni uchafu. Nini? Tunavyo tuoshe mikono, sijui tufanye nini. Iko na sababu zake zingine, lakini pia uchafu unachangia.
Changia
Hii hadithi nikaona kwamba Mtume anapendelea sana leo mtu angetawadha pahala peke yake, ndio akaeleza kutawadha wapi? Nyumbani, kuliko pahala pa watu wengi, huwa anakohoa na hapa, huwa anatema mate hapa, huenda mtu akakuambukiza nini? Magonjwa. Kwa sababu hivi kwa umekana nani hapa ametoa kohozi, hujui hapo mwenye huyu yuko hapa ametema mate. Mtume akapendelea nini sana? Utawadha wapi? Nyumbani. Hasa hapa nikapata kwamba kuwa na hadhari, venye daktari amesema, kuwa na hadhari, mtu kuja kwa mimi mgonjwa nisomee ruqya, ni kwanza ujue ni ugonjwa gani ndio msomee ruqya. Na ametaja watu wa umri 60 kwamba hao ndio mwanzo hufa. Na
huambukizwa haraka. Hizi
ningependa mimi kusema aliyosema ni ya sawa, ili lakini tusife moyo. Hakuna mwenye kufa ila umri wake, ila umri wake umefika.
Umefika.
Wallahu a'lam.
Naam, shukrani sana mtazamaji. Nafikiri kitu muhimu ambacho kama daktari alisema ni kwa kuwa wenye umri huo kuambukizwa ni haraka, na pia wakishaambukizwa pia kutoka kwenye maradhi ni ngumu, na hao watu wametajwa hapo wote kwa sababu ya ule utu uzima wao.
ndio kwa sababu ya
Na nafikiri Sheikh Ali Ausat tumeanza kumtetemesha kidogo, lakini ushampa ile hope. Sasa Sheikh Ali Ausat, kitu ambacho kama tutaka tuzungumze ni hawa wametajwa, hata kuwataja tena, unawapa mawaidha gani vijana ambao kwamba wako mtaani ambao wanapenda kukaa pamoja wakichonga miraa, unawapa mawaidha gani?
Naam.
Alafu ukitoka hapo utueleze, je, mtu, sababu swali limeulizwa, kama nitakuwa na time nitaliuliza tu, je, mtu akifariki na coronavirus mashehe wafanye nini?
Watamuosha, watamkafini, wafanye nini? Karibu.
Nadhani kwa dakika moja mbili ambazo zitakuwa zimebakia, hili swali la huyu mwenye kuzikwa, imamu wetu wa Masjidu Rahma, nafikiri atatujibu kwamba akishakufa, je, atupwe akawekwe pahali, awekwe kuni, achomwe?
Ni hizo mbili.
Nafikiri imamu wetu wa Masjidu Rahma atatujibia, lakini mimi nirudi nyuma kidogo.
Naam.
Kulingana na hali ile tuko, suluhisho ni Uislamu, kwa sababu hata maradhi haya yalipokuja Dr. Abdurrahim, ni kwamba hata hao madaktari, hata wale wasioupenda Uislamu, wote wanawa encourage wafuasi wao wa implement Uislamu. Yale wanayoyafanya yote ni according to Islamic law. Kuosha mikono, ushafahamu, kujikinga na mtu ambaye ashafikwa na maradhi yale. Tumetoa kisa hapa, tumetoa hadithi, Mtume asema kama pahali kuna hiyo corona ime China msende, ushafahamu, na yule wa China asije Kenya, baki kule kule mpaka corona ishe, vitu kama hivyo. Sasa yale dunia zima madaktari wawe ni dini gani, wengine hata mapagani hawana dini, yale wanayoyafanya ni yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaeleza maswahaba. So Mtume ndiyo dokta wa madokta,
Naam. Mashallah.
tumekubaliana hapo.
Kweli.
Ndio hapa unaona wanazuoni wakatujia, labda nichukue dakika moja, ndugu yetu Sheikh Awadh amalizie dakika mbili. Wakatujia na mashairi baada ya korona kuzuka, wakatuambia kad lajjat dunya bi asafi khalqihi jalla alazimu wa jallat alasmau.
Naam. Naam, nafikiri Sheikh Ali Ausat, wallahi mashairi ni mazuri na naam, sasa zimeisha na mashairi mara nyingi yakianza kupanuliwa hapa hata kufika popote.
Ndio, lakini dakika zimekwisha. Naam,
Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, twakushukuru sana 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 kwa kuweza kuwa nasi na vile vile kutupatia moral.
ndio.
Twakushukuru sana Sheikh Ali Ausat na pia kwa kuomba kuja na Sheikh Ali Awadh Barisa.
Sheikh Awadh Barid Abdulsam.
Tuona vile mnapelekana vizuri.
Ndio.
Doctor, thank you so much today. Mtazamaji mpendwa, sisi hapa Alhuda TV twakujali. Kipindi si chetu, ni chako wewe. Kwa maoni yote ambayo kama unataka kipindi hiki kiendelee, tafadhali yatume na tutaweza kufuata vile ambavyo unataka, kwa sababu kipindi ni chako, television ni yako. Mtazamaji mpendwa, kesho inshallah tutakuwa hapa hapa kuendelea na masuala ambayo kama mmeyatuma, ambayo kama kueleza. Kwa hivyo zidi kutegea Alhuda TV, na wengi katika watazamaji wameomba walete hao hao kesho. Kwa hivyo inshallah nitaomba sana mashehe wetu na daktari wetu pia wawe nasi kesho inshallah, ndio wapate kumaliza, na watapokuja kesho vijana ambao kwamba wanakusanyika pamoja, tutaweza kueleza vile tutafanya. Mungu abariki na uzidi kuendelea kutizama Alhuda TV, Guidance to Humanity. Shukrani sana na Mungu abariki nyote.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن